Jamila, kiukweli mtoto leo umenifurahisha sana.
Yes.
Na labda nikwambie kitu kimoja, ni hakuna mwanamke yeyote. Yaani kiukweli mtoto una vitu vyangu kabisa. Nakwambia hiyo, umesikia?
Mimi sitaki bwana.
Jiamini mama, hapa ni kwako, sawa? Na isitoshe hapa ni nyumbani, muda wote uje free, sawa? Jiachie mamangu, sawa?
Okay.
Na bwana nikwambie tu kitu kimoja. Hakuna mwanamke yeyote anaweza kaziba pengo lako hata siku moja. Umesikia? Yaani wewe ndo wewe tu, wife material. Nakupenda sana.
Nakupenda pia baby.
Oye, Jamila mimi utaniua mimi wewe. Yaani hapo unapoongea na wewe moyo wangu baridi. Yeah, see. Mtoto mzuri sana. Hivi unajua kama ni mzuri? Kweli wewe mtoto ni mzuri. Aya, niambie leo natakula nini?
Leo ugali na samaki.
Kwangu mimi?
Eh.
Ah, imeisha. Mimi ndo maana nakupenda. Mama mtu. Jisikie huru sana, sawa? Mke wangu.
Mke wako?
Eh?
Wewe si uliniambia una mke wewe?
Kaa.
Msikie?
Kaa. Kaa.
Msikie?
Aliniambia ana mke.
Ni ambayo nilikwambia yule mdada ambaye ndo kweli baby, umesikia? Msifanye kitu naye chochote walai tena kwa mke wangu sijafanya mimi, nilikuwa tunamuelekeza tu mazingira na ni kweli walai sijafanya kitu mimi.
Chasambi, hiki ninachokiona ni macho yangu au naota? Kwa hiyo unaamua kuniletea uchafu chumbani kwangu. Kwa hiyo mimi nikitoka wewe unaingiza wanawake. Chasambi, wewe kumbe ni mchenzi eh? Wewe ni chizi eh?
Sio hivyo mke wangu. Mimi tu nilikuwa nasema hichi kitanda ndio kiwake nalia, kwa hiyo nilikuwa nakuja kumsaidia kutandika neti kijana. Dada mwenyewe ndio huyu.
Chasambi, mbona kuniambia kama una mke? Basi uliniambia una mke wewe. Kiungo kuniambia kama ana mke, hajaniambia mke.
Basi mama, hebu nisikize. Si unajua mimi roho yako lakini si unajua lakini nimekwambia yule mdada mwenyewe ndio kafanya hilo lakini akiendelee kitu chochote walai tena mimi sijafanya. Walai tena mke wangu sijafanya mimi.
Kwa hiyo unanichukulia kichaa? Mimi ni hopeless. Eh? Wewe chizi eh?
Mimi nakwambia mimi sijafanya, walai sijafanya kweli.
Ama kweli fadhili mbuzi, binadamu atakuuzi. Kwa hiyo mimi kukufadhili kote ndio unaamua kunifanyia uchafu kama huu. Sasa toka nyumbani kwangu sasa.
Baby, tusifikie huko lakini jamani nitaenda wapi? Sitakaa mjini mimi hapa jamani.
Nimekuambia toka kwenye chumba changu.
Mama, hebu nisikilize. Mimi nakwambia walai nakwambia mimi sijafanya mimi na mimi hapa unanifukuza nenda wapi rafiki yangu? Baby.
Toka.
Baby.
Toka, toka, toka. Toka, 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 toka. Toka, toka. Ni kweli. Kweli kaamua kunifanyia hivi Chasambi. Nimeumia sana. Hivi wanaume wote ni hivi hivi au ni huyu tu?
Jamani.
Bibi mpenzi, ukweli Zafe, mimi siwezi kuishi bila wewe. Yaani naishi maisha ya taabu sasa hivi, yani najuta. Umeshanisoma bwana. Yaani kimaisha naoishi sasa hivi yani sawa sawa kama na ile nyimbo asili aliyosema. Nateseka sana. Zafe, naomba unisamehe mpenzi wangu. Bado nakuhitaji, bado nakupenda.
Hivyo una akili timamu? Kwanza nataka nikuulize jambo. Unavyoniona mimi, kwanza niangalie kuanzia juu mpaka chini, alafu jiangalie wewe.
Zafe, tusifikie huko bwana, eh? Hebu nielewe basi mimi kwanza nateseka mwenzio.
Nilikufuga ukashindwa kufugika. Yaani wewe ni sawasawa na kunguru wa Zanzibar asiyofugika. Sasa basi, sitaki uongoe kitu chochote. Yaani wewe ni sio type yako. Nenda kaendelee na ule kikaragosi chako ulichokiona kizuri.
Zafe, ile mistake tu rafiki yangu. Afu nishakwambia mimi wallahi hata sijafanya chochote kitu yule. Eh? Wewe unavyonifanyia hivyo mbona unapenda kunitesa Zafe lakini? Eh?
Kwa hiyo mimi naomba uniache.
Nisikize Zafe, niko chini ya miguu yako. Eh? Ah, usinifanyie hivyo bwana Zafe.
Kwanza hapo ulipo wewe huna hadhi yoyote ya kuishi na mimi. Niache.
Zafe.
Niache, niache. Niache. Niache! Na usinifuatilie.
Mosi ndugu yangu. Kwanza mimi niseme wewe ndugu yangu wa faida sana. Sawa eh? Na pili, wewe mimi matatizo yangu unanisaidia sana. Nataka unisaidie jambo hili
Moja.
moja sasa hivi. Nilikuwa naombaje uende ukaongee na Madam Zafe. Mwambie Zafe moyo wangu toka niache kiukweli sijielewi. Nampenda sana Zafe. Sawa ndugu yangu. Mwambie Bigi sasa hivi amekosa, amemsamehe Bigi wake.
Hivi Bigi, wewe una akili kweli? Yaani wewe unakula kwa mwanamke, unalala kwa mwanamke, unaveshwa na mwanamke, kodi analipa mwanamke, alafu leo hii unakuja kumuingiza mwanamke kwenye chumba cha mwanamke.
Ndugu yangu, mimi nimekuita hapo imradi unisaidie. Usije tena unanipa tena lawama ndugu yangu.
Mimi ni mtu ambaye najielewa, mwenye akili zangu. Siwezi nikakaa nikaona unafanya upumbavu afu mimi nikaa nauchekelea tu. Kipindi unamtongoza mimi nilikuwepo.
I don't know.
Wakati unalala naye mimi nilikuwepo.
I don't know. No.
Sasa nisikilize ndugu yangu. Sisi tunaelewana. Kama unaona ni rahisi mfate mwenyewe. Pumbavu ni.
Mosti. Mosti. Sasa ndio unafanya kitu gani? So mimi nakuita ndugu yako nisaidie, wewe unataka kunisaidia. Unaondoka. Au kama unamtaka yule msiuseme. Na labda nikwambie kitu kimoja. Yule mwanamke hawezi kumkubalia mtu yoyote katika ulimwengu huu zaidi ya Bigi. Huyo Bigi ndo anampenzi, anamjua, anampenda. Eh? Wewe si mshenzi tu mavikunuka, wewe unataka kumtaka mwenyewe demu. Ulikuwa unaona wivu mimi ninavyokangiwa vimayai mayai na kula mwenyewe najilamba na nenepa. Wewe tena ukanichukulia mimi kama chizi. Mbavu mmoja wewe. Kama unataka utajua mwenyewe.
Hapana ndugu yangu. Karibu sana. Huku ndo kwetu, jisikie kama uko nyumbani.
Ah, sawa.
Ukishafika tu hapo, ukiniulizia mimi ni maarufu sana mtaani hapa.
Ah, wanakufahamu kwa jina gani huko?
Nani mimi?
Eh.
Kiulizia Musi tu nani.
Ah. Bwana muda mrefu ndugu yangu hatujaonana.
Nipo bwana ndugu yangu, karibu sana.
Ah, si bwana, ulikuwa ndugu yangu nika na wasiwasi. Nakupigia simu, simu ikawa haipokelewi.
Hamna, tupo. Sema sasa huku sometimes mtandao nao unafanyaje?
Eh, ah, wewe unasumbua.
Unazingua.
Ah, ndio, sawa sawa.
Karibu sana mzee. Mimi nakaa kutoka hapo stendi. Si unaona stendi hapo?
Eh.
Kienda kwa mbele pale.
Hadi kule. Na huku chini ni wapi?
Yaani ukishashuka hapa, ukifika pale mbele, ukaulizia dereva bodaboda pale, unapakuta nyumbani.
Eh. Eh. Ah, pale mbele. Sawa sawa.
Kwa hiyo haina shida, wewe usijali. Jisikie kama uko nyumbani.
Ah, kweli. Maana kwa biashara nyingi sana.
Ah, sasa huko unadhani unakwenda mpaka saa 5 usiku.
Biashara nyingi.
Saa 5, saa 6.
Ah, saa 5 usiku.
Huku kweli mjini ndugu yangu.
Ah, tayari.
Ah, uko mjini.
Yaani umeona watu, kuna kiwanda cha tofali pale, watu wanapiga tofali, kuna mawakala, kuna vinini, yani kila kitu kipo.
Ah. Yaani tofali zinatengenezwa kwenye kiwanda kabisa.
Hichi hapa, wewe unadhani kipo mbali, kiwanda kile pale. Kwa ukishafika pale, ukishashuka pale kwenye gari, ukija ukisogea hapa kwenye kiwanda, ukipita hivi unafika nyumbani. Yaani njia hii moja kwa moja unafika nyumbani.
Ah.
Kwa hiyo usiwaze.
Sawa sawa.
Kuwa na amani. Ukifika Mgundini pale ukiniulizia jina langu ni maarufu.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo wewe ndugu yangu sijali. Sijali, kuwa na amani. Yaani kuwa na amani, jisikie kama uko nyumbani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ni vipi lakini wanasemaje kijijini?
Ah, yaani wewe una salamu zako nyingi sana. Yaani unaona ile begi nimeliona? Au kuna mizigo yako mingi, kuna mahindi, kuna viazi, kuna magimbi.
Astakafiru. Ai. Na mama anasemaje?
Mama yuko vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Wiki hii amepata nafuu na ndio maana hata mimi nimepata nafasi nimekuja kukutembelea.
Ah, maana hapa nimeshindwa hata kumtafuta ndugu yangu. Huku mjini hali ngumu.
Ah, acha. Ah.
Maisha bado magumu ndugu yangu.
Acha bwana kaka.
Maisha magumu ndio maana hata siwapigi bibi simu.
Ndio.
Ila nimekuita hapa. Kama mambo yakienda sawa mimi na nini taishi vizuri.
Ah, sawa, haina shida. Sawa sawa.
Bifatia. Bifatia.
Be shoga.
Shogangu kumbe uko huku.
Nipo huku karibu. Mm.
Ah, asante ndugu wangu.
Mm.
Kumbe ndugu uko huku.
Nipo huku ndugu yangu, karibu. Si unajua mwanamke mazingira siku moja moja. Mm.
We naye. Ah, mimi mwenzio mambo hata siyawezi.
Eh.
Sasa udugu, nina jambo lilionileta hapa.
Mm. Mm. Jambo gani hilo ndugu yangu?
We udugu wangu.
Mm.
Kwa hiyo kitu chochote ambacho yani lazima nikushirikishe.
Ndiyo.
Shoga yangu pale nyumbani kuna handsome boy kaingia, kwanza kang'aa, kapanda hewani.
Mm. Mm. Mm.
Yani ukimuona nywele zake sijui Mwarabu yule.
Mm. Kwa mshawahi kuzungumza hata siku moja?
Mimi sijawahi kuzungumza naye, ila sasa nataka nimfuate yule mpangaji mwenzangu, yule kakaangu, nataka nikamwambie kila kitu.
Mm. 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 Akapiga ndogo ndogo.
Ai, kama kawaida anipigie pande.
Hey, mimi Mungu akijalia nahitaji nimuone huyo mtu.
Ah, utamuona wewe tena udugu wangu.
Mm. Mm.
Nitapanga siku kabisa. Sio kwanza niweke mazingira.
Weka mazingira safi.
Ehe, mazingira ya kifiti.
Mm.
Mimi nakuja kukuita uje umuone shemeji yako.
Mungu awabariki sana katika mambo yenu. Mwenyezi Mungu akujalie ufanikishe nije nimuone shemeji yangu. Kulingana na umri wetu tunatakiwa tupate watu wa kudumu nao ndugu yangu.
Inshallah, kwa jinsi alivyonikaa hapa hapa,
Ah. Eh. Mm.
nitafurahi nikiwa naye.
Sawa. Mungu awajalie.
Haya bwana, mimi bwana nikuache.
Sawa, na mimi sikusindikizi, si unaona hapa utanitia uvivu.
Kaka Musi.
Niambie sister.
Ah, nakuona.
Mambo
Mambo poa.
mzima kabisa.
Ah, namshukuru Mungu kumekucha.
Yaani nimekaa hapa najiona naona joto kinoma.
Lakini mimi nilikwambia kakangu nunua feni.
Sasa sister, nitanunuaje feni na umeme umekatika?
Tuache. Mimi najua we mbaishi. Mimi nilikuwa nakuulizaje? Jana kuna mgeni nimemuona anaingia chumbani kwako. Kwani ni nani yako yule?
Sister ushaanza. Wewe unataka ujue ya nini sasa?
Kuna baya gani? Kwani mimi sina kuuliza tu jamani kaka.
Okay. Yule ni ndugu yangu. Ametoka kijijini amekuja mjini kutafuta maisha.
Ila sasa mimi mwenzio nimetokea sana kumpenda yule rafiki yako.
Astakafiru. Sister, si juzi umetoka kukifukuza kile kifupi pale.
Hata usinikumbushe bwana ale matapishi, achana naye bwana.
Hey.
Mtu wenyewe ananuka. Wewe nibembelezee bwana yule ndugu yako, sijui rafiki yako.
Sister, mimi nikimwambia unadhani atanielewa? Kwa nini usimwambie mwenyewe?
Mimi naona aibu. Sasa mimi mwanamke bwana, hata kama nina hisia, nikimwambia sijui jinsi gani atalipokea hili swala, na ndio maana nimekupata wewe kaka yake.
Sasa sister, mimi nina wazo. Wazo langu hili hapa, jifanye wewe bubu.
Alafu kama ulikuwa kwenye kichwa changu, ila sasa nitawezaje kuwa bubu?
Sister, kwani huwezi kuigiza kama bubu?
Mimi bwana siwezi bwana.
Sikiliza basi, hapa cha msingi inabidi ujifunze uigize kama bubu ili niweze kumconvince aweze kuelewa, kwa sababu nikimwambia hivi mimi kama mimi atakuwa aniamini, afu ataniona mimi akili zangu zimeruka. Yule hawezi kusumbua kama utafanya mpango na upanga.
Kweli.
Kweli kabisa.
Ndio maana kukubali sana kakangu, na akili nyingi sana.
Hatari.
Ah, kunywa soda.
Ah, sister yake. We kundumwe, we kundumwe. Sister, hapo ndo unaponikosha mwenzio. Unajua mimi za kwangu hizi. Basi sister, hilo limeisha. Wewe niachie mimi pale.
Usiniangushe. Hela hiyo kaka. Hela hiyo.
Naiona hela sister.
Mwekundu.
Oh sister, ameisha. Ah, sister yake.
Wewe, wewe, wewe.
Hatari hiyo. Eh. Sikia ndugu yangu. Nimekuita hapa na lengo la kukuita kwa ajili ya huyu dada Muki. Huyu dada kanieleza sana kuhusu wewe. Yaani ndugu yangu anatokea kukupenda. Labda nisiongee sana nikaonekana mnafiki. Ngoja nimwachie. Jaribu hata kumsikiliza. Sasa hapo anakuambia anakupenda. Kuhusu swala la hela, ana pesa kibao. Atakubadilishia maisha yako.
Sasa ndugu yangu, hivi mimi nimekuja hapa kukutembelea, kuja kuniunganisha na mabubu.
Muki, kwani umekuja hapa kwa nani? Nakuuliza wewe, umekuja hapa unampata nani?
Kufuata wewe.
Unakula kwa nani?
Nakula kwako.
Wewe ndugu yangu, yaani umekuja hapa unashindwa hata kujiongeza? Au umekuja hapa una kazi wewe? Nisikilize nikwambie Muki. Ukisikia mjini ndo hapa. Miji mama kama ile ndo wenzio tunaishi nayo. Inakuendeleshea maisha ile. Hebu acha ujinga bwana. Kuwa kama mtoto wa kiume bwana. Wewe vipi? Hebu kuwa na akili kwanza, acha ujinga baba. Hebu njoo.
Kwambia hivi, yaani maisha yako yatabadilika kuanzia sasa na kuendelea. Sisi tumeelewana? Kwa ndugu yangu, usiniangushe. Nendeni sasa. Umekula hata kusongea ugali.
Hata kusongea ugali.
Sawa, nenda kasome.
Sikia ndugu yangu, nakwambia kabisa, hapa ni mjini. Hujaja kushangaa magorofa. Sisi tunaelewana.
Sawa.
Fanya kile anachokitaka ili uweze kuishi vizuri.
Sawa.
Sisi vijana wa mjini usituone tunaishi tu hivi, ukachukulia poa poa.
Sawa.
Karudi shamba.
Vipi wewe? Una shida gani? Mbona unaingia ndani kwa watu bila kupiga hodi? Sikiliza. Habari za kuingia ndani kwa watu bila kugonga hodi sio tabia nzuri. Hapa ni ndani kwa watu. Inabidi ukiingia wewe unagonga mlango. Wewe ndio ustaarabu. Sasa unaingia tu ndani kwa watu bila kugonga hodi. Ukimkuta mtu anavaa, ukimkuta mtu labda hajajistiri, au ukimkuta mtu anafanya mambo yake, je? Utakuwa ustaarabu kweli? Mimi sijapenda hiyo tabia. Kama ndio tabia yako umezoea, naomba ife. Sio, umenielewa? Sikiza nikwambie. Wewe ni bubu, si ni kiziwi. Nimesema hivi, habari za kuingia humu ndani bila kugonga mlango iwe mwanzo na mwisho. Naomba utoke. Nasemaje? Mimi nachotaka utoke, utoke uende nje. Wewe unaingiaje ndani kwa watu kama hivyo bwana? Tabia gani? Alafu watu wengine sio wastaarabu kabisa. Unaingiaje ndani kwa watu kama hivyo? Ukikuta mtu yupo katika mambo yake anajina nini?
Muki ndugu yangu, sasa ndio umekifanya nini sasa? Yaani juzi mimi nimekaa na kuelekeza, kumbe mwenzangu uelewe chochote. Muki, shemeji kanifuata na kanielezea kila kitu. Mbona kwa mpuuzi unashindwa kujielewa? Yaani mwanangu mimi nilikutegemea mjanja sana, lakini kumbe ni mshamba. Yaani nashindwa kuelewa kabisa ndugu yangu.
Na usisikiliza ndugu yangu. Hata kama ungekuwa ni wewe sasa. Na mtu anakuja anaingia ndani, anafungua tu mlango bila kubisha hodi. Haya, mimi angelikuta nipo uchi je?
Ha.
Au angelikuta mimi sina nguo je?
Hivyo Muki ni mtoto mdogo. Wewe ni mtoto mdogo, ni kitu gani ambacho ukijui kwake? Au ni kitu gani ambacho hakijui kwako? Wewe ni mtu mzima. Ina maana yule ni mwanamke wa kwanza kutembea naye? Au yeye ni mwanaume wa kwanza kwake? Hebu acha uchizi. Pale angekukuta ndio mngekuwa mmemalizana pale. Yaani mnamalizana kiume. Sisi wenzie sisi hatuwezi kuishi kijinga kama wewe. Na usipokuwa mjanja utaliwa wewe. Nisikilize nikwambie mwanangu. Mimi hizo habari unazoniletea sizo. Pale unapokaa mimi nalipa kodi, nalipa maji, nalipa kila kitu. Inabidi vitu vingine tusaidiane. Sisi tunaelewana. Sasa kinachojiri ndugu yangu, mimi ninachohitaji ukamwombe yule mwanamke msamaha. Kaa mpange, mpange, mpange apangike, yule mtoto wa kike aweze kukushinda. Kaa mpange apangike tena umlanga eh? Kamata unalamba. Eh? Unalamba, unapiga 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 vitu vyako, hiyo ndio heshima. Lakini ukiishi naye hivi unavyoishi naye, utakuja kudharaulika hapa mtaani ndugu yangu. Sisi tunaelewana?
Sawa ndugu yangu.
Unanielewa ninachokiongea?
Nimekuelewa ndugu yangu.
Sasa nakwambia tena, likijirudia lililolifanya pale unaondoka.
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa.
Naomba uniahidi kwamba hutozingua tena.
Sawa, nakuahidi sitozingua.
Mimi ndio hivyo nakupanga ndugu yangu. Yaani nakupanga kama ndugu yangu, uwe mjanja hapa mjini.
Sawa.
Sasa zingua. Afu uendelee uone kitakachokukuta. Sasa fanya ujinga wako tena mwanangu aje kunishtakia alafu uone. Hiyo jao, kuwa mjanja kakaangu.
Siwezi kuvumilia ujinga leo, ndo naenda kuua kila kitu. Kwa sababu haiwezekani mimi Zafe alinyanyapae aliache mpuzi tu mmoja naua, nasema nakamua. Haiwezekani. We Zafe! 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 We mbwa tu na mimi niambii chochote. Kwa sababu kama kukupenda ulinipenda mwenyewe. Wewe ndo kaanza kunifukuza kwenye nyumba yako. Mwanamke mwenyewe ni mwenyewe nilikuonea huruma. We mwanamke gani kibonge, mi kibonge. Watoto nataka tuzae watoto vindululu sasa. We si mpuzi tu, mbwa anakunywea bia leo. Unanifukuzaje mimi ni samboi? Unanichukulia mimi boya chizi kitu gani? Mbwa wewe. Nyie wote mbwa wa jirani mnabweka tu. Woo, woo. Black Shine Ninja Master Kung Fu. Uniambii kitu. Nakwambia uniambii kitu. Kwa sababu
Nisikilize wewe. Nisikilize mbwa kachoka. Sijui umenielewa? Wewe mwanaume gani usijua kukatalia? Nimekwambia sikutaki. Sijui umenielewa? Hivi wewe mimi wa kukufumaniwa na mwanamke ndani wewe?
Mwambie madamu huyu tumemchoka. Kila muda anaongea yeye tu.
Black Shine Mamba wewe. Naongea na mwenye mbwa, siongei na mbwa. Wewe ni mbwa tukambwa wengine.
Utoke uondoke hapo. Mimi mbwa, mbwa baba yako.
Ah, umesikia Zafe mpenzi? Samahani sana, mi roho inaniuma bado kuachana na wewe. Kweli nimekuja mke wangu nisamehe.
Nisikilize Bigi. Sijui tumeelewana? Naomba utoke kwenye nyumba yangu. Mimi sitaki makelele na wewe. Nishakukataa sikutaki.
Anijibuje? Anichukuliaje mimi? Nisikilize mke wangu, mimi nakupenda sana, sawa? Na mimi huko naumia kuacha Zafe. Nipende bigi wako jamani, Zafe.
Sasa nisikilize. Ushanitukana sana, nimekusikia. So maana nilikuwa sikusikii uko ndani. Kwanza unaniharibia siku yangu. Niko na mpenzi wangu ndani naburudika naye. Nishakwambia sikutaki, ujue kukataliwa. Mimi sikutaki. Nenda kamfuate yule mwandazimu mwenzio. Toka nyumbani kwangu.
Zafe. Unyo uniambie kitu hiyo kwa hiyo la kuchana tunakuacha tu, simshapa tu. Ndio majirani la kuacha.
Nimekwambia sikutaki Bigi. Wewe mwanaume gani usiojua kukataliwa? Tena unanitilia kelele hapana wapangaji wenzangu. Sijui umenielewa eh?
Na naondoka na sirudi. Na sirudi na utanikumbuka sana. Utanikumbuka.
Nasema toka, toka.
Ndio.
Toka, wanatoka, toka.
Wewe mtu gani usijua kukatalia jamani, toka bwana.
Natoka lakini
Eh?
Pumbavu wewe.
Shetani mkubwa wewe, sio kwa na haya. Yaani wewe mimi nilikufadhili ukaniona mimi sina maana yoyote. Eh? Sasa mimi mbwa, mimi kibonge, sina maajabu. Haya, kilichokuwa sasa hivi kitu gani? Mwangalie. Pumbavu wewe.
Hivi ile nilichokiona kwa macho yangu nilichokisikia ni sawa sawa au? Kwa sababu kwa ninavyojua mimi siku zote kwamba wewe ni bubu tena usikii. Sasa inakuwaje nimekushuhudia mwenyewe kwa macho yangu na kukusikia kwa unazungumza na mtu?
Kweli mpenzi wangu, hii sio bubu. Namaanisha mimi sio bubu, ila tu nilipokuona siku ya kwanza nilitokea kukupenda. Kwa hiyo niliwaza nikikwambia hivi ninavyosikia naongea nini, nilihisi utanikataa, kwa sababu inakuwa ngumu sana kwa mtoto wa kike kumtongoza mtoto wa kiume au kueleza hisia zake. Kwa hiyo ndo maana mimi nilitumia niwe bubu kukueleza wewe hisia zangu.
Ah, sawa. Sasa hapo ndo nimekuelewa, kwa sababu mwanzoni sikukuelewa kabisa. Mimi nilikuwa najambua kwamba wewe ni bubu, mtu ambaye hauna uwezo wa kuzungumza wala kusikia. Na hata hivyo mwenyewe nilikuwa napata wakati mgumu sana. Nilikuwa nawaza nitawezaje kuishi na wewe hali ya kuwa huwezi kuongea wala kusikia. Lakini nafurahi na nashukuru Mungu sasa hivi kutambua huo ukweli kwa wewe sio bubu. Nafurahi sana kusikia hivyo.
Unanipenda?
Nakupenda sana sana sana.
Kwa hiyo leo tunakula nini?
Kuhusu chakula, mimi sitaki upike leo. Ila kwa furaha yangu niliokuwa nayo, nahitaji tutoke. Ndio.
Ah, poa.